Na matatizo yetu ya bandari ni mnyororo mrefu, sio tu uendeshaji wa bandari yenyewe. Mnyororo mzima wa usafirishaji, kuanzia miundombinu ya barabara, miundombinu ya reli, inland container depots, mfumo mzima huu. Na sisi tunaamini kwamba kushughulikia matatizo ya bandari lazima kushughulika na mnyororo wote na inahusika wadau wengi. Sasa nani amesababisha ufanisi mbovu wa bandari miaka yote hiyo toka uhuru wa taifa letu? Ni serikali ya CCM. Kwa hiyo kama ingekuwa kuna kitu kwamba tunasema tubinafsishe cha haraka sana, kama CCM wameshindwa kuongoza, CCM wangeanza mchakato wa kubinafsisha chama chao na kuuza chama chao na kuondoa chama chao. Sasa kunapokuwa na tatizo la namna hii la uongozi mbovu, mfumo mbovu wa utawala, tiba yake haiwezi kuingia, naomba hiyo intergovernmental agreement, tiba yake haiwezi kuwa kuingia mkataba mbovu kama huu. Sababu mkataba mbovu kama huu utaleta matatizo zaidi, kwa maana ya kwamba utasambaza ukubwa wa tatizo katika nchi na utafanya ukubwa wa tatizo kuwa endelevu kwa mkataba usiokuwa na ukomo. Kwa hiyo katika mazingira ya namna hiyo, pamoja na kuwa ni kweli sisi Chadema ni waumini wa sekta binafsi, ni waumini wa kuweka mstari wa mbele uchumi wenye kushirikisha sekta binafsi, lakini sekta binafsi lazima ijali maslahi ya nchi na maslahi ya wananchi. Tukiupitia huu mkataba tunaona kuna matatizo kuhusiana na maslahi ya nchi. Mengine nimeeleza awali wakati najibu kuhusiana na hotuba ya waziri mkuu, mengine alishazungumza mwenyekiti wa chama katika tamko la awali la chama. Kwa hatuoni kwamba huu utatusaidia kutibu tatizo la msingi katika nchi yetu, na ndio maana tunataka haya masharti ya kimkataba ambayo yatatuletea matatizo zaidi kuliko matokeo chanya yaweze ama kufutwa au kurekebishwa au mkataba wenyewe mbovu kuweza kuondolewa kabisa. Kwanza serikali hii, na nilikuwa namshangaa kidogo waziri mkuu, na hata katika hotuba yake alikuwa mwanzoni anasema ni makubaliano, makubaliano, sababu anaogopa kutumia neno mkataba, lakini katikati akatumia neno mkataba akasema huo mkataba unaitwa makubaliano, kwa sababu wanajua wao wenyewe, waziri mkuu anajua kwamba huu ni mkataba, na waziri mkuu anajua kwamba azimio la bunge lilikuwa inahusu mkataba. Waziri mkuu anajua kwamba kwa katiba ya nchi yetu kinachopelekwa kuidhinishwa bungeni, hebu naomba katiba, kinachokwenda kupelekwa bungeni ili ipate idhini ya bunge ni mikataba. Bunge alishughuliki mikataba ya nchi na nchi inayoidhinishwa na bunge. Katiba imetamka kabisa ni mikataba. Lakini nimerudi kwenye mkataba wenyewe. Nimesema vifungu kadhaa, narudia tu kimojawapo. The objective of this agreement is to set a legally binding framework. Sasa mkataba ni nini? Ukishakuwa legal binding sio mkataba. Ni mkataba, na nimeainisha huku masharti na vifungu mengine vinavyotamka bayana kwamba baada ya kusaini tu huu mkataba unaanza kazi mara moja, sio wakati wa kuidhinishwa na bunge. Nimewapeleka kwenye vifungu vinavyoonyesha kwamba the moment uliposainiwa, hiki ni kifungu cha 25, entry into force, kifungu kidogo cha kwanza kinasema promptly, na kunatumika neno promptly, yani mara moja, after signature, baada ya kusaini this agreement, shughuli zinaendelea za utekelezaji. Sasa kama ukishasaini tu mkataba moja kwa moja unaanza kufanya kazi, na huo mkataba ndani yake una jedwali la shughuli hizo zimetajwa kwenye appendix 1, inasema kabisa kazi zinazotakiwa kufanyika ni nini: development and management of operation of terminal berth 0, general cargo terminal berth 1 to 4, then 5 to 7 zinatajwa, yanatajwa maeneo mengine mbalimbali ya Kurasini, maeneo mbalimbali yanatajwa, na baadaye baada ya phase 1 ya project inakwenda phase 2 inataja maeneo mengine. Hivi serikali kwa nini haitaki kusema ukweli? Na huu mkataba una vifungu vinatamka kabisa kwamba hata kama kukiwa hakuna host government agreement, sababu utetezi wao wanachokisema ni kwamba baada ya mkataba huu kunatakiwa kusainiwa mkataba mwingine kati ya DP World Na TPA na mkataba wa serikali unaoitwa Host Government Agreement, mkataba wa nchi mwenyeji. Ni kweli kwamba kuna kusainiwa kwa huo mkataba, lakini ukisoma huu mkataba kwa vifungu nilivyovirejea awali, kuwe kuna host agreement, kuwe hakuna host agreement, huu mkataba ni hai na vifungu vyake na matakwa yake tunatakiwa kisheria kuyatekeleza. Sasa kama haya yote hapo kwenye mkataba wenyewe ambao tumekwisha usaini, huwezi kusema kwamba haya ni makubaliano tu. Na kuna kiongozi mmoja wa kisiasa amefikia stage ya kusema kwamba hii ni karatasi tu ya kufungia vitumbua. Hivi karatasi ya kufungia vitumbua lingepelekwa bungeni kuidhinishwa na bunge? Sasa hawa wote hawa waziri mkuu anayesema kwamba huu sio mkataba, hawa wanaosema kwamba hili ni karatasi la kufungia vitumbua, kimsingi wanakwepa kujibu hoja kuhusu ubovu wa huu mkataba. Wanataka kuufanya huu mkataba na kitu kadogo tukakupuuzwa. Huu mkataba haupaswi kupuuzwa kwa sababu ni kupitia huu mkataba ndio nchi yetu itapelekwa mahakamani. Kupitia huu mkataba nchi yetu itapelekwa mahakamani na taifa itatakiwa kulipa fidia kama huyu mwendeshaji akashindwa kutekeleza matakwa, huku mkataba una vifungu vinasema hata akishindwa kutekeleza matakwa Tanzania haiwezi kuvunja mkataba, labda ikaombe mahakamani. Sasa kwa namna ya mkataba ulivyo, naiona Tanzania ikipitia ruti ya Djibouti kama tukiendelea na mkataba mbovu wa namna hii. Kwa hiyo tupuuze hayo maelezo yaliyotolewa, tuendelee kujadili kwamba hili swala limetoka kwenye an official channel kwamba ilikuwa ni siri. Naweza kukiri kwamba ni ukweli kuwa mkataba huu ulivuja kwenye mitandao ya kijamii kabla ya public hearing. Hilo naweza kusema limetokea. Lakini huu mkataba usingekuwa siri. Huu mkataba haupaswi kuwa siri kwa sababu tu ni intergovernmental agreement. Lazima ungepelekwa bungeni. Ndio maana Magufuli, Mwenyezi Mungu amlaze anapostahili, pamoja na usiri wa kimikataba, alilazimika mkataba kati ya wa bomba kama huu intergovernmental agreement ya ujenzi wa bomba kutoka Uganda kuja Tanzania Tanga, alilazimika 2017 uende bungeni kwa sababu ni intergovernmental agreement. Aliyeutoa huu mkataba kwenye mitandao ya kijamii alisaidia kitu kimoja tu kikubwa, na kwa kweli huko alipo Watanzania wamshukuru sana, kwamba ili jambo lilikuwa limepangwa liende haraka haraka kimya kimya, public hearing itwe kwa short notice, watu wasitoe maoni, na immediately liende bungeni na bunge lipitishe. Kwa hiyo mjadala ungeanza baada ya kuwa bunge limeshapitisha. Ndio mjadala ungeanza baada ya bunge kuwa limeshapitisha. Hapa bahati njema mjadala ulianza kabla bunge halijapitisha. Kwa sababu mjadala ulianza kabla bunge halijapitisha, ndio maana mimi maneno ya waziri mkuu kwamba sasa serikali ndio iko tayari kupokea ushauri, nayaona tu ni ya kujikosha na kupoza mjadala. Kama walikuwa wanataka kuzingatia ushauri, wangeuzingatia kabla hata ya kupitisha. Nadhani wanaosema haya maneno wanataka kuhamisha mjadala. Kwa sababu kwanza hii ni kati ya sio hoja kuu kati ya hoja mbalimbali ambazo mwenyekiti alipofanya uchambuzi wa awali alizungumza. Lakini pili, mwenyekiti alieleza hisia za wananchi. Na kweli hizo hisia zipo na hizo hisia zinahitaji majibu. Na waziri mkuu mimi nitarajia angejibu, na bado wana wajibu waziri mkuu tarehe 26 ajibu bungeni. Na swala la msingi ni hili tu. Kwa mujibu wa katiba ya nchi, ukisoma orodha ya mambo ya muungano, mambo yako pale jambo namba 11 kwenye orodha ya mambo ya muungano, ili nisikosee nambari, nadhani jambo namba 11 imetajwa kwa mujibu wa katiba ibara ya 4 nyongeza ya 11 nyongeza ya kwanza, jambo namba 11 bandari. Kwa bandari ni swala la muungano. Sasa bandari ikishakuwa swala la muungano, na kuna sheria ya mwaka 2004 inatamka kwamba masuala ya bandari chini ya mamlaka ya bandari Tanzania yanahusu pande mbili za muungano. Na ndani ya sheria ya mwaka 2004 kwenye jedwali kumetajwa bandari za muungano za upande wa bara Tanzania Tanganyika na za bandari za upande wa Zanzibar ndani ya sheria ya mwaka 2004. Sasa Katika hali ya namna hiyo, kwanza ni kwa nini waziri na baadhi ya watu ndani ya serikali wanasema kwamba huu mkataba, wengine wanasema huu mkataba haujagusa bandari za Tanganyika kwa sababu bandari sio swala la muungano? Ni kwa nini watu wanasema uongo? Wanasema uongo kwa sababu kuna shida mahali. Lakini swali lingine kubwa zaidi la kujiuliza, kama TPA kwa mujibu wa sheria, nimesema sheria ya bandari ya mwaka 2004, bila kujali uwepo wa mamlaka ya bandari Zanzibar, kwa sababu hata kwenye kodi una TRA ya muungano, lakini una chombo cha ukusanyaji kodi kule Zanzibar. Kama hili jambo lingekuwa lina maslahi makubwa kwa nchi, swala la msingi la kujiuliza kama taifa ni kwa nini